Hiyo ni mambo ya kifamilia, lakini inawezekana hata ni watu wengine sio familia, lakini wamekaa pamoja bado. Tunapaswa kuhakikisha tunakuwa na muda wa kuwa na ibada ya pamoja, tunakuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu kwa pamoja. Haleluya! Kwa maana mtu anaweza sasa, mimi hapa sio familia, lakini tunakaa watu watatu au wanne au wawili kwenye chumba. Hata kama mnakaa wawili, hiyo ni familia. Kaeni pamoja na mhakikishe wote mnapata muda wa kuomba. Wote, hebu sema wote. Sio kila mtu kivyake. Muwe na muda fulani kwamba jamani, hebu tuombe. Haleluya. Tumkae mkitafakari. Na hivyo nataka nikwambie, litajenga umoja usio wa kawaida. Litajenga mshikamano usio wa kawaida. Litamfanya Mungu pia kutembea katikati ya watu wake. Na kila mmoja atamuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni msichana huko hapa, wazazi hawajaokoka, wewe unaweza ukaendeleza ibada pia nyumbani kwenu. Kwamba ni muhimu kabla hatujalala wazazi tupate muda wa kumuomba Mungu. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu ni mkuu. Hebu tupate muda wa kuomba na uwe kiongozi mahali hapo. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema, mwenye haki ni kiongozi cha nani? Cha mwenzake. Na hakuna mtu akitumia vizuri nafasi yako utashangaa Mungu anafanya mambo makubwa. Ijumaa hapa tulifundishwa kwa habari ya yule binti aliyepelekwa mateka kwenye kule Shamu kule. Na alipokuwa amepelekwa kwenye nyumba ya mtu mkubwa anafanya kazi huko ndani, lakini bado akiwa kule kama kijakazi, hakuacha kusema habari za Mungu wake. Hakuanza kushuhudia jinsi ambavyo Mungu aliye anayemfahamu anayepatikana Israeli. Tatizo lililoko hapa ni kwa sababu tu huyo Mungu hajafahamika. Lakini kama huyo angekuwa kwenye ile nchi, nataka nikwambie hili tatizo la ukoma lisingeendelea kuwepo kwa huyu jemedari, maana ninajua yuko Mungu aponyaye, ninajua yuko Mungu katika Israeli. Na nini niwaambie, Mungu huthibitisha vitu ili jina lake litukuzwe. Mahali popote ambapo Mungu anasema atajiinua, atajifunua, atajidhihirisha. Haleluya. Kwa hiyo waambia basi, nataka tuombe, tutaomba kwa ajili ya maendeleo yetu hapa nyumbani, tutaomba kwa ajili ya kazi yetu, tutaomba kwa ajili ya mahitaji. Nataka ni hakuna mtu asiyetaka kuombewa. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna mtu asiyetaka kufanya nini? Kuombewa. Kwa hiyo awepo mtu ambaye atashawishi, awepo mtu ambaye atawasha huo moto, awepo mtu ambaye atakuwa sababu. Na huyo mtu akipatikana, utashangaa kuna vitu Mungu atafanya. Yule alihubiri tu kwenye nyumba ya yule kiongozi, ingawa Israeli ilikuwa mbali, lakini walilipa gharama kwa sababu ya neno moja tu la kijakazi kwamba yuko Mungu. Sasa wewe, kwa nini mapinduzi yasitokee kwenye maisha yenu? Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, ibada za kifamilia ni za muhimu, zinabadilisha watu, zinabadilisha familia. Tutamuona Mungu akitembea kwenye maisha yetu na kwenye mahitaji yetu. Biblia inasema wawili wenu au watatu wenu watakapopatana kuomba kwa ajili ya jambo lolote, anasema Bwana atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kuna vitu vingi sana mara nyingi tumeomba. Mengine hata mpaka mimi sielewi hata itakavyokuwa kwamba itafanyikaje. Lakini tumeomba na Mungu amefanya. Na Mungu amefanya sana tu, wala sio moja, sio mbili, sio tatu, ni nyingi. Mungu amekuwa akifanya kwa namna ya kushangaza sana. Alafu baadaye tunakaa kama familia, tuliomba hivi, Bwana ameshafanya. Tuna kila sababu ya kumshukuru nani? Ya kumshukuru Mungu. Kwa wale watoto wanajengeka wakijua, aha, kumbe yuko Mungu ambaye tukimuomba anajibu kila kitu. Anajua watoto wengi wanajua kwamba baba ndio jibu la kila kitu. Na ndio maana uwe na shida usiwe na shida, wao hawajui. Wao wanajua kama ana hitaji lake atanyoka kwa baba na mambo yatakaa sawa. Wala hana wasiwasi. Na ndio maana wale wadogo zaidi anaweza kuomba chochote. Ndege inapita zake huko juu, anakwambia naomba uninunulie nini? Ndege, nataka ndege. Na anajua unaweza, ni kwa vile tu hutaki. Kumbe hata yani huna hata. Lakini hana wasiwasi.
Baba anaweza, baba ana hela na ngoja na watoto, hakunaga mtoto anayejua kwamba kuna mtu zaidi ya baba yake. Hawajuagi hilo, anajua baba yake ndiye top. Kila kitu nikimwambia baba atakunyoosha. Bwana asifiwe sana. Mmoja katika familia yangu anaweza kutoka.